Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa kuombeana dua sisi tuliokuwa hai na kuwaombea dua waliotangulia. Ndugu yangu, elewa, usipomwombea mwenzako alotangulia na wewe hutoombewa. Ukizoea kuwaombea wenzako na Mungu atakuwekea mwenye kukuombea. Usione maisha tit for tat ni ukiwa hai, hata ukifa tit for tat. Sasa wewe kazi yako wakataza watu hasa usiombee watu, sijui utapata nani akuombee wewe. Penda kuwaombea wenzako. Na ndio ukaona kwenye Qur'ani kuna aya twaisoma, Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, kisha wala taj'al fi qulubina. Hakuna kitu muhimu kama kujiombea msamaha wewe na kuombea wenzako. Na haya kama Mwenyezi Mungu atutanabaisha katika aya hii, wala taj'al fi qulubina, usijalie katika nyoyo zetu ghillan lilladhina amanu, chuki kwa kila aloamini, usiwe na chuki. Hakuna kitu muhimu kama wewe uishi huna chuki. Na hakuna sadaka nzuri kama sadaka, kutoa sadaka ya msamaha. Hii ndio sadaka nzuri sana. Hakujajaliwa. Unajua maana hakujajaliwa? Yani haijatokea katika history ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumbashiria mtu pepo 3 days continuously, siku tatu mfululizo mtu mmoja. Yani wako watu walibashiriwa pepo mara nyingi, lakini si kwa mfululizo. Sijui hapa mmenifahamu? Mfululizo manake leo, kesho, kesho kutwa. Kwa kadhia hiyo hiyo fulani. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia maswahaba, leo kuna mtu ataingia hapa, huyo mtu wa peponi. Kila mmoja akawa na hamu, mtu gani? Akiangalia Sayyidina Abubakar huko, Sayyidina Umar huko, Sayyidina Uthman huko, Sayyidina Ali, wale top 10. Wajua sisi kuna mambo ukielezewa automatically kwenye picha yako yaja, onki na fulani hao bwana. Wakati ukiambiwa leo kuna harusi ndovu, utasema pengine harusi ya mbunge, harusi ya governor. Sasa ukienda ukiona harusi yenyewe ya Izudin, si nimeona sijui harusi ya nani. Maana kuna watu kwenye fikra zao wakihitajiwa kitu automatically zenda mahala pengine. Sasa Mtume swalla sallam akasema leo hivi sasa kuna mtu ataingia, huyo ni mtu wa peponi. Atakasubiri nani huyo? Akaingia mtu hata jina watu hawamjui. Huyu labda sie, wangojea mwingine. Hakuingia mwingine. Ikawa result, jibu itakuwa ni nani? Ni huyo. Maswahaba hawakuweza kusema labda mtume amekosea, lakini huyu wa peponi kwa lipi? Hana hata darasa, hana hata short message wazituma kwenye Facebook angalau za kuwapa watu nasaha. Wajua zingine mtu ukiambiwa fulani ule bwana ni mtu, yule fulani bwana yuamuona mtume live, usema afanya nini ule, ana ibada gani? Shati muone mtu baada ana kiemba tena, pengine kilemba chenyewe kimekisikila ina kala, ana na tasbihi tunda kama kandili. Sema kweli, angalie mwenyewe yule bwana mwenyewe. Umefahamu? Unaambia si dereva tu. Sasa dereva alikwambia dereva ingi peponi na? Na watu wataingia peponi kabla ya mashehe. Sasa sikiliza. Jamaa wakaamini kwamba maelezo yametoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini imani yenyewe Kuna walakini ndani yake. Ikabidi siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie tena, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, kuna mtu hivi sasa ataingia huyo mtu wa peponi. Jamaa, hatuangalie na leo, jana tulikiona sarakasi ya jana, na leo ni yupi? Akaingia yule yule wa jana. Sasa wajua wewe, mtu akikwambia umeona fulani leo, ule bwana unwa tembo, siku ya kwanza ukamwona kuingia ba ukasema labda ameingia tu ndo kumsalimia mtu. Siku ya pili ile imani itaanza kufanya nini? Kupanda sasa. Siku ya tatu kweli kumbe jamaa ili huidai shekhe sana, kumbe upiga mai, kumbe miskini humjui, henda kule kuna swihi watu. Wajua mtu akikuona hivi, mtu anione mimi nimeingia baa, hakuna atakayokuja kwenye fikra kwamba ustadhi anaenda kutoa darsa, miskini anaenda kuona ustadhi, kumbe anaenda kuonja. Ndio muone una maneno mengine hivi kama hayaingiliki angiliki akilini, kumbe ugusa gusa. Haimpi fikra akasema ustadhi mashallah katika dawa zake mpaka watu waliokobaa henda akawafanyia dawa. Ustadhi bwana enda akagusa gusa. Sasa siku ya tatu Mtume swalla sallam akawaambia tena masahaba, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa ataingia mtu wa peponi. Na si cha ajabu, yani cha uhakika kwamba Mtume akisema hivi sasa yuaingia. Yani kama Mtume amekaa na CCTV amuona yule mtu yuaja. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Wajua cha kushangaza si huyo aloingia, cha kushangaza alijuaje kwamba sasa ata. Lakini hutoshangaa ukijua kwamba anayezungumza yuaelezwa na Mtume Muhammad, yaelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa utasema bwana CCTV hizo bwana, we kuna jamaa siku hizi wewe uko hapa waangalia nyumba yako Ulaya, nani wagonga mlango, nani waingia, nani watoka, eh? Utaamini. Sisi binadamu kuamini cha mzungu ni haraka kuliko cha Mungu. Cha Mungu hakuna iwezekano hiyo. Lakini cha mzungu, wazungu wameendelea, wana teknolojia. Teknolojia mwenye nayo ni Allah. Na ukizoea teknolojia ya mzungu huamini teknolojia ya Mungu. Na ukizoea teknolojia ya Mungu hakuna cha mzungu utakachokiona cha ajabu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wama utitum minal ilmi illa qalil. Cha Mungu zaidi zaidi. Sasa hapa sasa ameingia siku tatu huwa peponi. Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar. Huyu jamaa lazima kuna something else yuwafanya, kuna jambo la siri yuwafanya, sisi hatulijui, ndo limemfanya yeye abashiriwe pepo siku tatu mfululizo. Bwana akamfuata. Bosi, naam, salamu alaykum, salam. Mimi naomba niwe mgeni kwako kwa muda siku tatu tu. Kuna mambo fulani nyumbani nataka nije kujipumzisha. Sasa ingine mtu akwambia bwana nina stress kule nyumbani kidogo kumetokea problem. Ule bwana akamwambia njoo. Sasa ikawa baada ya isha yule Abdullah bin Umar baada ya kwenda kwao huja kwa huu bwana. Lakini lengo na madhumuni atakumwangalia huyu bwana usiku ana ibada gani? Maana msikitini akija tumuona kama kawaida ataingia aswali swala kama tuswalio sisi. Lakini hatumuoni kusoma Qur'ani, hatumuoni kwamba akisujudu sujudu kwa wingi, hatumuoni kulialia. Lazima kuna mambo huyafanya kwa siri, na haya mambo yakiwa yako huyafanya akiwa wapi? Nyumbani. Bwana mimi nikufuate, bismillah. Sasa usiku Abdullah bin Umar amekuwa halali, humwangalia yule bwana atainuka sasa, atainuka sasa. Yule bwana khurr, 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 hulala mpaka karibu alfajiri, akainuka akaswali raka mbili za tahajudi, akaswali witri, akaenda zake msikitini kuswali alfajiri, akarudi zake nyumbani. Mimi naona ngaa huyu pata kwa uswali usiku mzima tena kwa guu moya, hana ibada yoyote, akiingia usiku ulala mpaka alfajiri. Siku ya pili, siku ya tatu. Siku ya tatu ikabidi ampasulie ile siri. Bwana, mimi sina tatizo lolote wala sina, lakini nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku tatu akituambia kuna mtu ataingia peponi, kuna mtu unaoingia wewe. Siku ya pili ukaingia wewe, siku ya tatu. Nataka nikuulize wewe una ibada gani ya siri uifanyayo? Akamwambia sina, lakini ikiwa iko ni moja, silali mimi ila nainua mikono nikamwambia ya Rabbi, sina uwezo wa kumlisha mwenye njaa, sina uwezo wa kumtibu mwenye mgonjwa, lakini nina uwezo wa kumsamehe kila alonikosea.
Kwa hiyo ya Rabbi, natoa sadaka cheo changu, mtu yoyote kiwa amenisengenya, amenidhulumu, amenifanya nini, ya Rabbi, nimetoa sadaka lillahi taala. Silali na mimi kwenye roho yangu nina chuki ya mtu yoyote. Akamwambia ibada hiyo ndio umetushinda. Hakuna sadaka bora kama kutoa sadaka ya msamaha. Hii ni sadaka automatical, khalas, moja kwa moja wewe ni wa peponi. Na ndio siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamwambia mtu, malaika anadi awaulize watu, aina alafina anin nas, wako wapi wale watu walikuwa wakipenda kusamehe watu? Hutoinuka ukasema ngoja na mimi niinuke. Kama ulikuwa huna tabia ya kusamehe hutoweza kusimama. Watasimama wale ambao tabia yao kusamehe. Mwenyezi Mungu asema mimi nimeapa sipendi kufadhiliwa. Ikiwa wewe ulikuwa wapenda kusamehe, sina haja ya kukuhesabu. Nimekusamehe yote uliyofanya kwa sababu ya wewe uliwasamehe waja wangu. Mpelekeni peponi. Ya salam. Angalia sadaka rahisi. Rahisi. Lakini Mwenyezi Mungu asema wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Kusamehe ni kazi rahisi, lakini yataka moyo. Kazi rahisi. Na kusamehe ni furaha kwa aliyokosewa, ni faraja. Wajua wewe kisaikolojia, mimi nikikukosea wewe waumia zaidi katika kisaikolojia kuliko mimi nilokosea. Mimi hata habari sina, lakini wewe kile ukiniona ishakuja lile shenzi wahi tamani lisitoke tamani. Sasa wewe waumia zaidi, lakini wakiwa wamekukosea ukamwambia mmemwatia Mwenyezi Mungu, utaishi kwa furaha, utaishi kwa amani. Mmoja asema kuna bwana alikoko yeye ajua huyu bwana asema yule nitamfanya neno maishani mwake hatonisahau. Yule bwana akapewa habari akasema sawa. Yule bwana akatoka akatangaza mabaya yake. Yule bwana kila akimuona salamu alaykum. Yule alotangaziwa mabaya salamu alaykum, vipi hali mzima bwana, hatukuoni bwana. Huyu hakupata habari kwamba mimi nimemtilia diaya. Kwa sababu yeye lengo alifanya aniudhi, mimi siudhiki. Sasa amekuwa yuudhika yeye. Sijui nilifanya nini shanzili bwana. Kila ulifanyalo alikasiriki ile jamaa bwana. Sijui nilitenda. Unaona sasa wewe ukitaka kumuudhi anayekuudhi usiudhike. Dawa nyepesi. Nyepesi. Si yeye hamu yake ni wewe ukasirike, usikasirike, khalas utaishi uzuri. Sasa tujifundishe sadaka hii. Sadaka ya kusamehe. Sadaka muhimu sana. Mwenyezi Mungu atusamehe. Tusamehe na Mwenyezi Mungu atatusamehe. Leo tumemkosa ndugu yetu Ali Muhammad Mzee, ndugu yake Ustadh Abud wa Sheikh Jondani. Juzi alikwenda kuoga Madubaha akafariki. Mungu awahifadhi wanaokwenda. Leo nasikia wamekufa watu watatu Madubaha. Sijui kweli ni story tu. Almuhimu amefariki juzi, alizama, leo amepatikana, amepatikana hivi saa baada ya alasiri, tutoka kumzika mtoto mdogo miskini. Mwenyezi Mungu atamrahamu. Amekufa shahidi, Mwenyezi Mungu atamrahamu na watu wake Mwenyezi Mungu atawapa subra. Ni wakati mgumu hunu, kama ana watoto, kama ana mke, Mungu atawapa subra, mama, baba, ndugu, Mungu awape subra, na yeye Mungu amweke pema penye wema. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhambi, tufe hatuna dhulma, tufe hatuna deni, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bila kusahau wale waliotuomba wameenda safari kwa ajili ya matibabu, Mwenyezi Mungu atawatimizia. Darasa letu la Jumanne ni masala ya ndoa, umuhimu wa ndoa. Na katika umuhimu wa ndoa ilibidi lazima kabla kuielezea umuhimu wa ndoa tuelezee matatizo ambayo kwamba yasababisha watu kutoona umuhimu wa ndoa. Ndoa ni kuoana. Sasa viegezo vya watu kutofanya ndoa ni viegezo aina gani? Kuna kitu kinaitwa al-unusa, ubachla. Ubachla, ingawa si ubachla, lina jina lake. Kuna jina lake laitwa unusa. Sijui Yani unusa ni kufika miaka spinsterhood. Spinsterhood. Yani mtu kufika miaka ikawa sasa miaka hii tamaa ya kuolewa hakuna. Spinsterhood. Shika soma. Ha? Spinster. Shika soma ini. Kama yeye akisoma Kizungu, kama mimi pia hayui. Ha? Spinsterhood. Mmejua hiyo? Au Kizungu spinsterhood. Haya ndo hiyo. Yaani unusa ni kufika miaka fulani ambao kwamba sasa tutasema huyo amefika umri ambao kwamba tamaa ya kuolewa ni chache. Wajua kijana akishakubalighi huwa tayari tamaa ya kuolewa, na mwanamume tamaa ya kuoa. Lakini hakuna miaka maalumu ya kusema wewe huwezi tena kuolewa, ila iko miaka utakata tamaa. Sasa ikifika kuna miaka fulani, sasa tamaa ya kupata kuolewa kwako yapungua. Na sana Kiarabu, kwa Kiarabu al-unusa hutumika kwa wanawake, kutoolewa kwa mwanamke. Lakini mwanamume kutooa hutumika, yaweza kutumika anis, lakini si sana, hutumika azib. Mwanamume ambaye kwamba yeye hajaoa huamkuliwa azib. Huyu mwanamume ambaye hajaoa huitwa azib. Lakini hii ni unusa, huku kutoolewa au huku kutooa kuna sababu ambazo kwamba zasababisha mpaka huyu ambaye kwamba hajaoa awe hakuoa, au huyu hajaolewa awe hakuolewa. Na imeenea haswa katika nchi za Kiarabu. Kuna baadhi ya nchi kuna watu ambao kwamba hawajaolewa zaidi ya milioni 9. Sasa kama Saudia ni watu wananchi wenyewe ni takriban ni milioni 32, ukinena milioni 9 ni watu wanaokaa bila ya ndoa. Ni percentage kubwa sana hiyo. Lakini ni kipi kinachosababisha mpaka yatokee kama haya? Kama kule sehemu za Algeria kulienea maradhi kama haya. Kuna bwana mmoja akiitwa Shamsuddin, huyu aliweza kuweka community, jamia ya kuweza kuwaozesha mabarobaro. Lakini ilipoanza zamani hapo, ilipokuja mambo ya ile ya Septemba, ile ya Amerika yaitwaje? September 11. Ilipokuja mambo yale, ikawa mtu yoyote mwenye organization hasa za Kiislamu ibidi uwate usije ukaonekana na wewe ni nani? Terrorist. Na ajabu mambo haya. Leo vita vya Gaza vimethibitisha namna gani Waamerika materrorist walikitengeza. Wajua hii ni ankula iye Hamas. Mwajua Hamas iliwekwa na Amerika kwa ajili ya kumtoa Yasir Arafat. Waswahili kuambia kikulacho kinguoni mwako na mtimba kisima ungia mwenye. Wale wa Amerika walisema afadhali Hamas tutaweza kuwapelekesha tutakavyo kuliko Yasir Arafat. Wakaiunda Hamas ni wao wenyewe wa Amerika ili ile Hamas imalize nani? Yasir Arafat. Leo imekuwa kiegezo kikubwa na hawatubu. Walimweka Bin Laden akarudi akawageukia wao kwa wao. Basuhum bainahum shadidun tahsabuhum jami'an wa qulubuhum. Na Mungu amewajalia mwisho huja wakatoboa wao wenyewe, wakaelezea wao wenyewe haya waelezao.
Hakuna intelligence kwenda kusomea sijui kuchunguza. Huja mwenyewe akasema tulijitongea sisi wenyewe, Hamasi tumewalisha, tukawatrain, tukawasomesha, tukawafanya nini, leo imekuwa madhara kwetu sisi. Lakini ajua kuna kitu kimoja, maswaibu inda qaumin fawaidu inda akharin, matatizo ya jamii ya wengine ni faida kwa wengine. Leo huwezi kusema ukimwi umekwisha, kwa sababu kuna watu wajua wenye ukimwi husononeka na maradhi. Kuna watu huishi kwa kuwa wao wasimamiaji chama cha ukimwi. Yaani kuna watu leo hula senti za ukimwi hawana ukimwi, wenye ukimwi hufa kwa ukimwi. Ulimwengu uno dunia hada, ulimwengu shujaa. Yaani kuna watu hufa na malaria, alafu kuna watu wao wana senti za nini? Za malaria, wanajiita anti malaria. Wao hawana malaria, wao huishi kwenye nyumba nzuri na magari mazuri na senti na chakula kizuri, na wengine huadhibiwa na malaria huko, ati wao ndio wasimamiaji wa malaria. Na ukimwi hivyo hivyo, kuna watu wenye kusimamia sijui ukimwi. Si umeona kuna na sherehe ya siku za ukimwi? Wala ukimwi usherekewa watu kukosa akili huko, kuna mtu usherekea ukimwi? Sasa kuna na anti-terrorist. Sasa hawa hawawezi kusema hakuna tena, kwa sababu ni senti hizi. Wakisema itabidi ofisi ifanye nini? Sasa ubidi hata mcreate nyinyi msingizie fulani kadhaa fulani, hata kama hamo, ili kupatikane senti. Nasallallahu salama wal afia. Sasa huyu bwana miskini aliweka jamia haswa ya kusaidia, lakini ilipoanza mambo kama haya ilikuwa akiozesha kila mwaka zaidi ya barobaro 300 na kwa pesa kupitia hii jamia. Lakini ilipokuja hii ni September 11 akaifunga, na sababu ni hayo, ni kwamba utachunguzwa, utasingiziwa mambo na watu huzengea asiyowemo wakamuingiza ili waonekane kwamba kweli tumetafiti. Hela, mtu kama ule miskini huelekeza watu kwa Mungu, huwa hamuingilii mtu, lakum dinukum waliya dini. Wewe ndio useme ule ni ana tabia hii na tabia hii, muingilii mtu kwa lolote. Lakini la, tunatakiwa tuonekane kwamba tufanya kazi, ndio hatari. Lakini huyu alijaribu kuondosha sana hii ni unusa. Ndugu zangu, hakuna nchi iliyoendelea, hakuna nchi iliyoendelea ila utakuta nchi kama ile ina jeshi ambalo kwamba jeshi kama lile waliamini katika kuihifadhi ile nchi. Kuna kidude hapa juu, kuna kidude hapo juu, hapo hapo, ambayo yastahiki kuambiwa nchi kama hii ina maendeleo, ila utaikuta siri kubwa iko katika lile jeshi ambalo kwamba linalo. Na utaona nchi nyingi zafanya isti'radh, maonesho ya kuhusu jeshi lake. Si twaona sisi? Kwa nini wafanye vitu kama vile? Ili kuonesha kwamba sisi ni watu ambao kwamba hatutezelewi. Usitutezee, angalia silaha tulonazo, angalia jeshi tulonalo, jeshi la maji, angalia sijui nini, angalia nini. Ingawa kuna baadhi ya nchi hawana cha kuonesha ila magari ya kufukuza maandamano tu.
Watu waonesha maroket, wakaonesha nini kutishia jeshi lingine. Mara nyingi maonesho ya kijeshi huoneshwa kwa ajili ya kutishia nchi nyingine isije ikaja kuleta fujo kwenye nchi kama hini. Lakini kuna baadhi ya nchi ikionesha yaonesha kuwatishia watu wake, hey, mtakula mbati nyinyi, mtakula marungu, mtakula nini, mtakula nini, bas hakuna jingine. Watu huonesha nguvu za kijeshi kutishia nchi nyingine isije ikaingilia na kuvamia. Wao miskini ni kinyume. Lakini haya majeshi ambayo kwamba huoneshwa kwa ajili ya kukataza au kuchezea ile nchi inayoonyesha, utakuta kwamba ni kweli. Leo angalia Mrasia alivyofanya yule Ukraine, huambiwa tu tutakufanya nini, tutakufanya, lakini kila mtu ajua hey, ana silaha hatari yule, ukienda pale vita vyake ndo hakutonyamaa tena ulimwenguni. Lakini kuna jeshi sisi hatulizingatii jeshi kama hilo, na ni jeshi muhimu sana, na ni jeshi ambalo kwamba lataka lipewe kipaumbele sana, na ni jeshi ambalo kwamba ni aibu kwa watu ikiwa hawatolipigania jeshi kama hili liweko. Bal utaona baadhi ya watu jeshi kama hili ulipigania kwa kulitenga, kwa kulitatawanya, kwa kujaribu kuwa lisiwe pamoja. Jeshi lenyewe ni jeshi la familia. Hakuna jeshi muhimu kama jeshi la familia. Lakini itabidi suala, vipi yaundwa familia? Hasan huko, vipi yaundwa familia? Bila shaka jawabu itakuja, familia yaundwa kwa kupitia ndoa. Tuko hapa manake wale ambao kwamba kwao pengine baba yako alizaliwa peke yake na yeye akakuzaa wewe peke yako na wewe umezaa wewe peke yako, mwambia hawana familia yao, familia ndogo, familia yao familia, kwani hawana watu? Alikuwa naye ami yake lakini hakuoa, alikufa hakuacha. Alikuwa naye mjomba hakuoa, alikufa hakuacha. Yani ile familia ile yaitwa ni familia ya ndogo sana, lakini angalia familia kuna watoto 10 na kila watoto 10 amezaa watoto 10, mashallah. Familia ya kisawasawa, kila mmoja akitaka kufanya jambo lolote, bwana, ile familia ni kubwa, usiitezee. Ile familia hakuna weza kuikabili. Familia ina wajua wata sasa kwamba watu wana power ya kiserikali, lakini zamani watu ilikuwa si power ya serikali. Ilikuwa zamani mtu akijizatiti kwa familia, na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatwambia wa ashiratihi allati tuwihi, na familia ambayo kwamba yamsimamia familia. Familia haiji kwamba utakwenda kununua mayai ya kuku unene hii familia yangu. Familia kwa kuzaana. Mpaka kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu atuonesha umuhimu wa familia. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume wa andhir ashiratakal aqrabina. Angalia, soma katika sera namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam familia yake ya Banu Hashim ilitengwa, ikawa hairuhusiwi kununua, hairuhusiwi kuuziwa. Ingekuwa Mtume hana familia kubwa, wangeweza kuwaingilia wakawamaliza tu, lakini hatuwawezi kivita, lakini vita tutacheza na wao vita vya kiuchumi. Hivi vita vya kiuchumi usione nchi ni wao waliotengeneza, waliipata kupitia kusoma tarehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aloanza kupigwa vita vya kiuchumi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka akafa ami yake Abu Talib, akafa mke wake Nana Khadija, kwa vita vya kiuchumi. Sasa angalia, nyinyi mumewekea vita vya kiuchumi ni kwamba Vita vya kupigana, lao ingekuwa ni mtu mmoja, wawili, watatu, mngeingia kwa mapanga mkawa katakata mkawamaliza kwisha. Lakini mkiangalia, hey, kutatawanyika damu. Hana familia ndogo, familia yenyewe ni ngapi? Ni kubwa. Sasa familia kama hini haikukua yenyewe tu hivi hivi, bali ilikuwa kwa kupitia njia gani? Ya kuoana. Lakini tunapoacha kuoana, ndiyo sasa hakutopatikana hii familia, hakutopatikana kuendelea, hakutopatikana kuzaliwa. Ni mambo gani yanayosababisha watu kusipatikane hii familia? Kitu cha kwanza, dhufu shabakatul alaqati al-usariya wal ijtimaiya, weakness ya relationship baina ya familia na society. Wakati ikiwa familia haina mawasiliano mazuri, kujua huyu sasa atakaoe, huyu atakaolewe, huyu tutataka tumuozeshe, huyu tutataka tumpe mume, huyu ana mahitaji gani, huyu anahitaji mahitaji gani. Hakuna mafungamano. Kuna familia zaishi salamu alaikum wa alaikum salam basi. Hapa ndipo mtoto aweza akakua mpaka akafa asioe na isijulikane tatizo lake, kwa sababu hakuna nini mawasiliano katika familia au ile society yao. Na hii utakuta ni amil faal, yani ni jambo ambalo kwamba liko very active katika miji mingi sana, kwamba kila mtu. Zamani mimi nakumbuka, mimi tuate kina Hamid wazee, mimi nakumbuka mimi na watoto karibia 7 8 watumbo mbalimbali, washangazi zangu, mashangazi zangu, yani babangu, ndugu yake, ndugu yake, ndugu yake, walikiishi nyumba moja, huyu chumba hichi, huyu chumba hichi, tumeinukia mpaka mama zao mimi nikiwaita mama na wao mamangu wakimuita mama, hajulikani mama mwenyewe ni upi. Kila mtu amuita mama, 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 kwa sababu wewe umeona mwenzako amuita yule mama na wewe umuita mwenzako mama. Sasa sote mpaka tukaona kwamba sisi ni ndugu baba na mama. Fikiria, ilikuwa ukimgusa huyu, mimi najua umemgusa ndugu yangu wa baba na mama. Tukienda mahala, kama tukienda kuogelea twenda pamoja, tukienda kutausha punda pamoja. Hata mtu akiamua kutufanyia unyama mpaka apige hesabu mara ngapi ngapi, kwa sababu tuko wingi, tutakutanganyia kama kwa mawe, kama kwa lolote, kama huyu atakuuma, huyu atakufanya hivi, atakufanya hivi, ulikipanga hesabu. Lakini leo mtu hajaoa, ashajitenga, ana maisha yake kivyake vyake. Wewe tu umemaliza form 4, kitu cha kwanza unachofikiria ni mimi, how can I live, msemaje, peke yangu, alone. Sasa wewe wataka maisha yako peke yako, fikra zako peke yako. Sasa unapopatikana na jambo lolote, uko mbali wewe, hakuna ile shabka. Shabka ni ile network, hakuna networking ya mawasiliano. Na watu kwambia bwana, ukitaka salama siku hizi ishi kivyako. Ukiishi na watu balaa, mara haswa Waswahili bwana, magrupu yao, mara kuna tatizo hili, mara kuna mchango huu, mara nene nene, mara nene nene, hawaishi. Basi ona, mimi afadhali nijiweke kando kivyangu, sitaki balaa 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 mimi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa kwa kuwa mtu yuaishi independent, kuweza kujulikana, kuweza kutambulikana ni kitu kigumu sana, kwa sababu mimi naweza kumwona mtoto yuaingia mahala yuatoka, mtoto wa nani huyu? Sasa sijui ni mtoto wa nani.
Kumbe ni mtoto anatuhusu, lakini kwa kuwa ameitenga amekuwa hajulikani. Leo watu wamekuwa kila mmoja huishi mbange mbange, huyu akiishi kona hii, huishi kona hii, huyu akiishi kona hii, kona hii. Kuonana ni by emergency. Jana nilizungumza nikaelezea katika nasaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna babu yake akiitwa Qusay, na kwa jina lingine alikiitwa Mujammi'un. Mujammi'un. Aliitwa Mujammi, ilikuwa kazi yake akikusanya familia every Friday, lazima familia ifanye nini? Ikutane ile mahala pamoja, watoto wote. Na haya mambo bado kuna baadhi ya familia wanayo, na nawapongeza sana wenye jambo kama hili, wale ambao kwamba every Friday kama ni baba yuko, wote wanaenda kwa baba, kama ni mama wote wanaenda kwa mama, kama wazazi hawako, ndugu mkubwa ashikilia jambo kama lile, ili wale uje wewe uje na watoto wako waje kula hapa. Kama hatupati kwa ajili ya Ijumaa siku hizi, kwa sababu Ijumaa maskuli, basi Saturday ni lazima familia tuangalie kipindi kimoja, watu wakutane, lazima by any means, ili ile familia ipate kufanya nini? Kujuana. Hakuna yule uko Kizingo, yule uko Shomoroni, yule uko sijui Bamburi, yule uko huko kule hiyo upande wenu Changamwe. Yani tumekuwa qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Haifai bana namna hiyo. Hii ni moja katika sababu kukosekana network ya kuungamanisha familia. Mtu aishi ishi kivyake. Mtu aweza kumwona msichana kama mtaka, akiulizwa wewe kina nani? Mimi kina Izudini. Mbona sijawahi kukuona na Izudini? Mimi naonekana siku zote kivyangu vyangu, sionekani na watoto wangu. Akhi, ni maisha aina gani haya? Kadhalika katika jambo linalosababisha pia, na hili halisababishi tu kukosekana kupatikana unusa, kutooa au kutolewa, ni albatala fi shabab, ujobless. Na viongozi wakitaka kutatua matatizo ya ujambazi, matatizo ya uwizi, matatizo ya uhalifu, ni kuondosha ujobless. Nchi yoyote ukisikia hakuna ujambazi, jua si kwa wale wananchi matajiri, lakini wale wananchi wana kazi ya kufanya. Wana kazi ya kufanya. Ukenda Kigali, Kigali si usisikie, ukisikia Kigali ukaona labda ni Malaysia. Kigali ni ukitoka Kenya hapo utaingia Uganda, uingie Rwanda. Ni capital city ya Rwanda. Mimi nimeenda. Ukienda Kigali huwezi kuona wakati wa kazi watu waketizia utia story. Unajua jana Arsenal utatiwa ndani. Wakati wa kazi ukionekana watia story ndani, polisi atakuchukua ndani, kwa sababu wameweka nafasi za kazi kwa kila mwananchi. Ni wewe tu hutaki kazi. Sasa hutaki kazi, kaa ndani kama mwanamke, lakini usitoke nje ukawakatizie tu. Vipi jana Tanzania na nani amfungwa ndani, utatiwa ndani baba, kwa sababu wameweka na huwezi kumsikia ukamwambia ati Kigali utauliza mahala vipi hapa nitakwenda msikitini kuna amani? Ha? Kuna amani? Hata toka umefunga mato hufanywi kitu, kwa sababu kila mtu ana kazi amepewa ashughulike nayo. Hata masala ya kuwa usafi wa ile nchi, manake katika Afrika hakuna nchi safi kama Kigali. Huwezi kuona karatasi kabisa, huwezi kuona karatasi. Wale wana siku kila mwezi Jumamosi ya mwisho, watu wote hakuna kufanya kazi mwanzo mpaka kufagiliwe mpaka saa 1:30, mpaka president naye anatoka kufagia. Na ukipatikana kwako kuna uchafu, Utakwenda kujibu masala county council. Yaani kila mmoja anafagia ile eneo lake, kila mmoja anafagia eneo lake. Manake sasa si hapa Mombasa, hela hii barabara, si majumba haya, kama kila mmoja alilazimishwa afagie sehemu yake iwe safi, tunaja tena sisi county council kuja kufanya. County council kazi yake ni kupita na lile gari tu kuokota taka. Lakini hao magari mengine nchi nyingine, badala ya kukuokotea taka kutawanyia taka. Kwanza mabamzi haya likipanda nusu ya taka kuatia wewe. Yaani mimi nimeenda South Africa, nimeenda Cape Town, natamani nione bams. Nani Afrika? Ukiona mji sehemu kuna mabamzi mingi, si kwa ajili ni salama, kwa ajili hawana barabara nzuri. Hawana barabara, wenye barabara hawaweki bamzi. Salala hapa, salala we hapa, mpaka ukifika faya bamzi 10. La haula wala. Hizi barabara zetu mara nyingi wanawake huzama barabarani, hawafiki hospitali. Maana yake ile kupanda mabamzi, mwanamke mpaka akifika hospitali ashazaa. Wengine uharibu mimba. Huku hata ukiambiwa na daktari mke wako huyo ataka bed rest, usimpakie kwenye tuktuk. Wallahi usimpakie, mwate ende kwa miguu. Hata kama kutoka Aga Khan mpaka Kizingo, mwate mpaka wapi? Wapi Kaloleni, mwate ende kwa miguu. Maana hizi pamzi zilioko utamtoa ile mimba ndiani. Shahidi nitaka kuzungumzia hapa albatala, ujobless. Viongozi wakitaka kuondosha ujambazi, wizi, uhalifu, wawafanyie watu mpango wa kazi, wapewe watu kazi kinguvu, ataka hataki. Maanake vijana wa kwetu nao wengine pia wakorofi. Leo mimi nakumbuka niko nyumbani, nimemsikia mtu akipita pale machungwa 10 50. Nimemtungia nikamwangalia nikasema, angalia huyu ametoka bara huko. Saizi ana nyumba, ana na watoto wasomesha, na ufanya kazi, ingia mitaani, ingia kwa kijana wa kwetu. Yopata riziki. Kinya kwetu, nasoma mimi namaliza. Kwani wewe ulikiambiwa ukimaliza form 4 kuzanya machungwa ni aibu? Mwanamume aibu ni kufanya kazi ya uhanithi basi. Kazi nyingine yoyote maadamu ni ya halali si aibu. Aibu ni kazi mbili, haramu na masia. Basi wewe kujiuza wewe mwanamume haramu, masia. Kazi yoyote ya masia ni aibu. Kazi yoyote haina makosa kwa Mungu si aibu. Leo angaliani watu ndele na mikokoteni mpaka saizi wako mato wale uzanya. Kutoka wa wetu wako wa mimi nisukume mkokoteni. Kwani wewe ukisukuma mkokoteni ndio umekuwa nini? Itakuwa nini wewe ukisukuma mkokoteni? Wewe ukiuza mitumba itakuwa nini? Wewe jamani, sisi tumeinukia, tumeona watu wazazi wao wakifanya kazi za punda na wao wamefanya kazi za punda, wamesomesha, wamejenga, wame. Lakini kwa nini leo siku hizi tumekuwa watoto tutafuta kazi? Mwisho ukikosa kazi mawili, utafanyiwa wewe kazi au utafanya kazi ya uhalifu, na sallallahu salama wa talafia. Na zote ni mbaya. Maana yake kuna na mapapa wengine watu wabaya. Ukijaribu tu kutaka kujionesha wataka shida watakutumikia, lakini watakwambia kisha ulipe malipo. Aljazao min jinsi al-amal. Wengine hawana imani. Kwa hiyo ujobless ni maradhi mabaya sana, ukosefu wa kazi. Hebu wawatafutie kazi hawa watoto, wawape kinguvu watoto. Na watoto siku hizi wamekuwa wapenda starehe. Tatizo watoto wapenda starehe, mtu huna kazi ataka simu yenye smartphone, ataka ma earphone, atakaonekane amevaa hichi, amevaa hichi, ameng'ara, ajiposti kwenye ma Twitter, sijui ma Facebook, sijui manini na manini na manini, na hana kazi, utagharamikiwa na wengine mwaovu. Kwa hiyo muhimu kuwatafutia vijana kazi. Alhalatu liqtisadia. Jambo la tatu, uchumi kuwa mbaya ni moja. Kila hivi sasa huna kijana utakaye kumshauri, mwambie bwana oa, akwambia ustadhi, kipindi hichi maisha yalivyopanda, maisha yalivyokuwa magumu, maisha yalivyokuwa mazito, maisha yalivyokuwa tabu, atakutaia maina ya maisha wewe mpaka mwenyewe utashangaa.
Subhanallah. Yaani beoa, Mwenyezi Mungu asemaje? Yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thalathatun haqqun ala Allahi an yughniyahum, watu watatu Mungu ametukua dhamana atawasaidia, an yuinahum, atawasaidia. Akataja mmoja ni mwenye kuoa ambaye yuaoa lengo yuridu ifa, ataka kujikataza na mabaya. Kwa nini uogope wewe? Lakini kila mmoja yuaogopa maisha, kila mmoja alalamika maisha. Yaani maisha yamepanda kwa Mungu, yamepanda kwa kiumbe. Mwenyezi Mungu atuambia wa fi samai rizqukum wama tuadun, kisha kaapa fa wa rabbi samaa innahu la haqqun mithla ma antum mithla ma annakum tantiqun. Mfano nyinyi mnavyozungumza, si mna hakika nyinyi mnazungumza, basi ile na haki riziki iko mbinguni. Na Waswahili walisema kitambo, kama waijua kaizibe. Maanake kama waijua nini? Waujua msemo huo Hassan Abdul Qadir, waujua msemo huo? Melala huyo. Darasa mpumbaza. Waujua msemo huo wa Kiswahili? Waswahili wana msemo kama waijua kaizibe. Muhidin, wajua msemo huo? Huku usikie useme ha ha. Unaujua msemo huo kama wajua kaizibe? Wewe ukuuliza. Kuna msemo haya. Hujui pia wewe? Waujua? Hujui msemo wa Kiswahili kama Abubakar wajua? Alatas. Waujua msemo huo kama waijua kaizibe? Ni nini maana yake? Yaani kama wajua riziki yangu yatoka mahala fulani, basi ile tundu yake naenda kafanya nini? Kaizibe. Maana sisi Waswahili itikadi yetu kwamba ile riziki so, na ndivyo ilivyo, riziki kutoka wapi? Mbinguni. Yaani riziki kutoka kwa Mungu. Sasa kama wajua ile sehemu ambayo Mungu yaniletea, nenda kazibe ile tundu, asiniletee tena. Maanake hakuna ajuao tundu yako iko wapi. Lakini kila mmoja utasikia mtu akwambia yule ndo sababu bwana, nilikuwa nikipata pesa mimi nikifanya kazi, lakini yote ni yule. Wewe mwenyewe wasema kama waijua. Hivi leo sisi Waswahili tuseme ni kweli, wewe una duka la samaki, mimi nije fungue hapo hapo kwako pembeni duka la samaki, utaniambia mimi kuja kupinga riziki? Ni kweli si kweli? La mtu atakuja kufungua duka la kuuza nguo za mpira pembeni mwako, utamuona asidi yako. Kweli si kweli? Ndivyo majority sisi twaishi namna hiyo. Wenzetu mashallah watapromotiana, we fungua na mimi nifungue, hawana tatizo. We nenda Arabuni, maduka ya dhahabu, maduka ya dhahabu yote kwa mahala pamoja, hakuna atakaofuja. Huwa useme mimi nitafungua pale, mimi nikafungue, huruhusiwi. Wataka fungua pale pale, cheza na bahati yako. Maduka ya samaki sio wewe katikati ya nguo wewe tufungulie duka la samaki, tutaweza sisi? Maduka ya samaki yote mahala pamoja. Mimi napenda Dar es Salaam system yao. Dar es Salaam ikiwa mahala pa makufuli wote ni kufuli na funguo. Ikiwa mahala pa magari nini magari wote barabara moja. Hauna tena tu kuambiwa, lakini nenda kajaribu na kwa kule hapa Mombasa. Ukitaka duka la spare utaambiwa nenda Baghdadi. Kama si Baghdadi nenda Iraki. Kama si Iraki nenda Irani. Mbali mbali, wewe upekwa huku, ukipekwa nchini, ukipekwa nchini, ukipekwa nchi. Hehi, chokesha. Ilikuwa wote wewe mahala pamoja. Umetoka Iraki ingia Basra, umetoka Basra ingia sijui mipaka ni hapo hapo. Maduka ya kuuza tamata na milonje yote jari moya. Mara maduka vitambara mahala pamoja. Maduka ya mafuta mahala kazi. Kisha kila mmoja hapo ndo uone kila mmoja kwamba ana riziki yake. Manake mtu atapita ukitafuta kitambara ameingia kwako asikione, akaingia kwa mwingine asema nilikuwa natafuta hichi kule hakuna. Kumbe huyu ameletewa na yule. Wewe umeingia kwake hukukiona, ili kuonesha Mungu kwamba cha mtu hakiwi na chako hakiwi chake. Ule mmoja alipaliwa, baba alipaliwa, Alipopaliwa kile chakula kikatoka, baba sijui nani amekutaja kwa vibaya. Akamwambia kuna alonitaja kwa vibaya kwamba Mungu amejalia hili tonge si langu. Kama ni langu ngelimiza, lakini maana kulitapika kwamba Mungu hakujalia liwe langu. Kiwa si lako utalitapika kivyovyote. Nasikia kichefuchefu leo sijui nakula nini. Sikuwa umekuja na nini? Umekula sicho chako. Na ikiwa kimeandikiwa ni chako, hata kama ni sumu utaila baba, uende. Na kama si yako, si yako. Lakini tutakuwa na wasiwasi, fulani asidi lile alikuwa na mahali pa kufungua duka, ila tena ule ndugu yake bwana baba na mama, mwambie tafadhali, Mungu atubarikie, akubarikie wewe, anibarikie na nani? Na mimi. Kwa hiyo moja kitu ambacho kwamba sisi twakiogopa ni uchumi, inaosababisha watu kutooa, uchumi. Lakini subhanallah, Mungu ni Mungu jamanini. Vijana hawaowi kwa kuogopa uchumi, lakini huspendi pesa nyingi kwa ajili ya kuzini. Sijui mwanaamini nini? Wale wasooa zile pesa wanazozituma, taka credit, taka MB zimeisha. Maana yani kuna watu huja akakuelezea ukamwambia bwana watakumua au ustadhi ule haoleki, kimsalimia tu salamu alaikum, unaambia mimi wajua si vibaya na harusi karibuni ya sister, nitaka kitambara salala. Maagizo haya, huyu hayatakwambia ataka nini kwako wewe, ataka kuya kukuoa yeye au ni ndugu yake, tayari hupewa menyu, nataka kitambara, nataka shuga, nataka usende mara hii harusini. Sasa utakuta watu wanaospendi, yani hawa walioko kwenye relationship ya haramu waspendi kuliko sisi tulioko kwenye relationship ya halali, lakini hawaoni. Kwa sababu gani? Shetani ataka an yatamadu fil haram, waendelee waone ladha, lakini anapotaja tu tuoane, ashaitanu yaidukumul faqra. Al-Imam Hasan al-Basri asema kwenye Qur'ani nimesoma mahala 99 Mwenyezi Mungu atudhamini, ametudhamini sisi riziki, yani tusiogope. Mahala 99. Na kwenye Qur'ani mahala pamoja tu ameona shetani tuambia sisi shetani yaidukumul faqr, tukaziata zile sehemu 99 zote pembeni tukaiamini ya Ibilisi. La haula wala quwwata illa billah. Badala ya kuamini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, tumekwenda kuamini ya Ibilisi. Ibilisi, bwana maisha sasa wewe takuwa kipindi hichi, ngojea mwanzo miaka 5 imalizike, pengine mambo yatabadilika. Siku hizi yako si tulooa taabani. Ya akhi, wewe una maisha yako na mimi nina maisha yangu. Yangu hayawi yako na yako hayawi yangu. Usiketi usijiumize. Wale wa Masri walinifurahisha. Ule Masri alipoambiwa kwamba bwana maisha yamepanda, aliuliza kwa Mungu au duniani? Yamepanda, kama yamepanda kwa Mungu na mimi babaike, lakini ikiwa yamepanda ni kwa serikali tu, mimi sitegemei serikali, mimi namtegemea nani? Allah. Basi angalia watu, angalia watu, mimi namtegemea Allah. Kadhalika yenye kusababisha kukosekana, kuendelea kukosekana ndoa, itahatul alaqati alatifia waljinsia kharija itari zawaj. Kuna ule msemo, sina haja ya kununua ng'ombe ikiwa maziwa napata bure. Yaani vijana wamefika kwenye hadi ya nini kuoa, na mimi nikiwa na hamu wako tele na wanawake wana hamu kama mimi, free of charge. La haula wala quwwata illa billah. Huyu utamwambia wewe kwanza hujajua falsafatu nikah, falsafa ya ndoa. Hii ndoa imewekwa kwa ajili ya nini? Basi tu watu waingiliane ndio lengo na madhumuni? La. Wanawake walipokuwa wepesi, wajua kwa nini wakati wa maswahaba zinaa ilikuwa ngumu?
Kwa nini wakati wa maswahaba zinaa ilikuwa ngumu? Jamanini, nisba ya zinaa yani wanaocheza role ya zinaa ni wanawake au ni wanaume? Ni wanawake. Yani sisi wanaume na wanawake tunaosababisha zinaa ipatikane kwa wingi ni sisi wanaume kama wanaume au ni wanawake kama wanawake? Wanawake. Na sisi wanaume ingekuwa mimba tubebao sisi hatungezaa mimba za haramu. Lao ingekuwa mimba ya haramu, mimba tubebao sisi wanaume, hakuna mwanaume angezaa mwana haramu. Lakini wanawake wajisahau sana katika hili, na Mungu amewaumba namna hiyo, ndio ukaona wanawake hawatakiwi watoke, kwa sababu mwanamke ni kiumbe very light, very mwanamke weza ukamsikia amepanda amepanda amepanda, mimi basi basi, ukampelekea ua tu rangi nyekundu, basi akasmile. Zishindo zote zile, wallahi mimi kama mimi kama mimi, kumbe ua tu jekundu kampelekea, baby I'm sorry, it's okay baby. Ua tu, ua likikaa nusu saa lile limezia. Lakini basi Mungu amewajalia nyoyo zao yani laini sana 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 sana, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yukrimuhunna illa karim wala yuhinuhunna illa laim. Sasa ndipo pale ukaona wanawake waliekewa vikwazo wasitoke, wakarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati lula. Lengo lote kwamba wewe ni dhaifu, hatari. Mwanamke waweza ukasmaili tu mbele yake, basi itamtukua masaa matano masita. Do, sijui anifananisha basi amesmaili amekwisha, bado tu yeye keti maakili atamani ushika simu, ila niangalie kwenye Facebook yule yuko, nitaweza kumuona sura zake yule, sijui. Basi we angalia mwanamke alivyokuwa dhaifu, walivyokuwa madhaifu. Waweza kumnunulia gari V8, watoka naye showroom, umempa gari V8, akifika ndiani akapata pancha, akapita mtu akamsaidia kubadilisha tairi, kwa fikira yake hamfikiria alomnunulia V8, humfikiria alombadilishia pancha. Yaani we gari V8 watoka showroom kumnunulia, ametoka tu, haya baby, tutaonana basi, wacha mimi nende kazini kisha tutawasiliana. Ndiane pa pancha, wewe umepita tu, dada samani, una shida gani? Ah, hamna neno tu, hata nitampigia. Kusaidiana ndio binadamu. Ashamaliza. Yaani mtu tu amembadilishia pancha, kuisha. Meshasa wewe V8 ushasauliwa wewe. Sura walivyokuwa madhaifu. Wanawake huona sengine dini ya Uislamu imekuja kumbana, kumbe dini ya Kiislamu imekuja kufanya nini? Kumprotect. Kwani ule rais kuwekewa wale wafanyikazi, wale walinzi, wale mabodyguard ni utumwa? Mimi urongo siyawezi yale. Nakumbuka safari moja nimeenda kwenye mkutano mmoja wa kiprotocol za kiserikali. Basi kuna jamaa amenipigia simu, bwana tumeshukia hoteli moja mzuri. Kuna jamaa akanipigia, bwana niko getini, njoo hapa kuna mzigo wako. Nikitaka kutoka ule bodyguard unaambia, maana kile chumba nilopewa mimi, chumba cha pili kuna bodyguard. Ukifungua mlango naye amefungua kwa upande wa pili. Sasa ubidi wewe unyate ufungue kwa siri. Mimi sikuyazoea mambo kulindwa lindwa nilindwe kuna nini mimi? Mimi nikisha kusoma nyiradi tosha. Ule amefungua, samahani shehe bwana, utanikosesha kazi. Ukionekana unatembea peke yako ni hatari kwangu mimi. Nikamwambia sikiliza boss, na mimi mambo haya ya kuandamana nyankurete kama kozi na kurabu mimi sikuyazoea. Mimi kuna rafiki yangu, inabidi twende. Mmetewa, mmetamani chakula, mmetewa, lazima wakiangalia kile chakula chiko sawa. Akhi, hunu ni utumwa sasa. Wewe tuko ndiani, mahindi ndo mwanzo, mahindi nitamani mahindi, waambia msafara ufai kusimama mpaka ufike. Ya akhi, nikamwambia mimi wala sitaki tena kwa mambo haya. Mambo ya misafara kuandamana, Mimi nimezoelea raha, umetamani uona maji ya miwa usimame unwe, umeona mahindi usimame, umeona madafu, hakuna no. Msafara ukitoka ni wiu wiu wiu, ya akhi utia kitwa. Ya akhi, kuna watu wao. Sasa wewe angalia yule anayelindwa, watu wanani fakhri, lakini amekosa ule wewe ona hana ule uhuru, lakini kumbe ni kwa maslahi ya nani? Yake yeye. Sasa kimi nani anatafutao hela mimi nani? Sehemu hiyo hiyo nimewahi kwenda mimi zaidi ya mara 100. Huitembelea mwenyewe makini, huyu akakusimamisha, don't pige picha, don't pige picha, ukaipiga picha Bukhair wa 50 fi qarari makini. Lakini safari hiyo ilinitombokea nyungo. Hakumbe hizi mambo protocol yana dharubu, yana tabu, usione ya wewe. Ukishakufika wewe hala. Sasa wao wale wanaona kama wamekukirimu. Ni ndio mfano wa wanawake. Mfano wa mwanamke yeye huona Uislamu, Uislamu na umenibana sana, sifai kitoka nivae majilibabu. Lakini ni kwa usalama wako wewe mwanamke, si kwa kukubana. Tumemweka mwanamume tukamlazimisha huyu asisafiri peke yake, wewe kuwa bodyguard, mbebe mizigo. Uona jana hii kendiani limekokota mizigo. Tabani una nini wewe, uko na nani? I'm alone, I'm alone. Hanaenda basi, uliambiwa usafiri peke yako. Ataka kwenda choni, haisi amwatie nani? Utakuta wewe kule ma airport watu ingia choni na mabegi yao nini, hali atende, uangalie kama jamaa hendi nalo. Lakini angalia kama ukifuata mipangilio ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usafiri na wawili. Sasa mmoja katika linalochangia ni kupatikana hizi nafasi za zinaa. Hii ndio kitu kibaya sana. Ilipokuwa zinaa imekuwa rahisi, ndoa imekuwa nzito. Lakini ingekuwa hakuna ndia ya kufanya zinaa, very strictly, wanawake hawapambani, hatuwapati. Ukiingia yes, siku hizi wanawake kwenye mitandao, wewe ukisha kumwambia hi hi, vipi baby, poa, mzima, nimekumiss, me I miss you 2 3 4 5, yeye endelea halala. Yani mwanamke ukimwambia alif, yeye atafikisha mpaka ye. Na zamani ilikuwa mwanamke ukimwambia asalamu alaykum hakujibu tena, na lile jito atakuangalia, manake we siku ya pili ukinisalimia. Nakumbuka sisi tu wadogo mwanzo mwanzo ile kufika ubarobaro hapo, umeona wanawake wendao waende mana umo Andre amwambie babake ule amenifanya utakuja tiwa mbati madrasa. Utatiwa mbati madrasa mpaka useme basi. Lakini siku hizi imekuwa hi, can I have your number? Which one? WhatsApp or call? Ye mwenyewe uko ni akuchagulisha wewe, wataka ipi? Naambia wataka lipi wewe? Akupe za Snapchat, za sijui ankuleiye Instagram, MoneyGram, Telegram, zote kina gramu gramu hizo zote akupe wewe. La haula wala quwwata illa billah. Sasa hili ni moja katika lichangialo kupatikana unusa. Watu hawakuna tena kuoana, watu wamekuwa haramu imekuwa nyepesi. Nasallallahu salamata wal afia. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Bado yako na mambo ambayo kwamba ni makubwa zaidi ya kuelezea. Hii ni unusa, insha Allah taala tutakuja kuelezea kidogo kidogo, ingawa naona hili darasa la Jumanne itabidi mbeleni tusimame tuingilie mambo yanayofungamana na swaumu ili, lakini mwezi wa Shabani tutasimamisha katika mwezi wa Shabani, tuanze mambo ya preparation kwa Ramadhani. Vipi tunatakiwa tufunge Ramadhani? Naam, hii ni Rajabu, Shabani baadaye. Kwenye Shabani ndo tutastopu hii. Kuna madarasa matatu. Kuna Jumanne darasa la sera tutaweza kusimamisha, na la hadithi tutaendelea, tutasimamisha hili tu. Watakao kuoana ongoje baada ya Ramadhani. Wale wanao kabla Ramadhani wanaona mitihani. Mkiona kabla Ramadhani ukiswali alfajiri bakia msikitini baba. Usije ukaja nyumbani ukamwona mkeo amelala sampuli sampuli ukasahau kama ni Ramadhani. He he he. Wanaoana Ramadhani ni mtihani, wanaoana karibu ya Ramadhani mtihani. Mungu awahifadhi. Adhani.